Oh, mwanangu Chacha.
Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Taa.
Naona umenisubiri sana mwanangu.
Nini mwanangu, nimetulia hapo, nimepoa.
Da, kweli mwanangu da.
Da, kweli nimepoa mwanangu, unajua. Vipi lakini?
Kama kaa.
Da, ni fresh mwanangu.
Naona umepoa.
Da, nimetulia mwanangu, napunga upepo.
Da. Jua kali mwanangu bonde hili.
Awe acha tu jua kali mwanangu, ndio maana nimetulia, nimepunga kwanza upepo hapa.
Da, sio poa mwanangu. One time moja mimi mwanangu na wish ninge town mjini, si unajua zile. Kumbe.
Kweli.
Bwana Yesu.
Vipi tena?
Eh bwana kuna kitu. Unaona chura ile mwanangu?
Ah, yule mdogo wetu wa mtaani tu mamake anapiga piga chakula tu.
Ah, ujue mwanangu ile bonde ujue sijazunguka zunguka sana ujue.
Da, kweli?
Eh, mwanangu ndo first of all naiona ile chura. Si. Oyo. Ni fresh. Sema mtoto wewe unanizeesha wewe. Na umri huu mimi wa kunisalimia shikamoo. Niambie mambo. Mimi kijana mwenzio. Sema nini Chacha? Sema luka hapo na nini? Mgengeni pale kwa chukua kitu.
Ah,
Afu mpishe dogo hapo. Unajua yeah.
Alini mwanangu.
Poa.
Ah, nimeshakaa sema ndio kusema niondoke.
Unajua moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi jua yaliyomo moyoni kwangu. Ukweli nakupenda kwa dhati na nimekupenda kutokea moyo wangu. Tafadhali naomba unikubalie.
Wewe utafunga miaka 30 na sikubali na nimekuonea tu huruma na ndoka zangu.
Da, hiki kisumba tope. Sijui kwa nini kimenikatalia. Yaani hiki kingenikubali, ningekifilipa kubaba baki. Kina bahati.
Vipi mwanangu? Umesema unaondoka, mbona unarudi tena mwanangu? Shida nini?
Poa mwanangu.
Shida nini sasa? Sema mwanangu nini? Kawa ukiwa unatambua kwamba hii nyumba inauzwa ujue mwanangu.
Ila kaka, hii nyumba ikiuzwa tutaenda kwa mdogo, kuna nyumba nyingine pale.
Usijali mdogo wangu, sawa? Popote tutaishi.
Sawa kaka.
Ngoja nikamcheki.
Kaka, na huyu mdogo anapopenda mavideo, eti kaka funda kibaba.
Sana mdogo wangu, usijali mwanangu.
Sawa kaka. Yaani mdogo napenda mademu. Yaani humu tu.
Mtoto chizi kweli.
Si ndo vitu vyangu hivi? Vitoto vya 2000. Toto. Toto. Mambo. Hey, uko poa? Sikia basi. Unaitwa nani? Vipi? Baba yako yupo? Mama yako pia yupo? Ah, sema sio kesi. Sema nini? Mimi nakaa hapo bondeni kwa mzee Sumani pale kwenye duka fulani unatumaga mafuta. Unajua baadaye utatuma mafuta tu. Si unajua? Sema mimi nataka niongee na wewe, si unajua? Afu na vitu vingi. Si unajua mtoto mzuri. Sema sio kesi. Unajua nini? Mimi nataka nikubadilishe maisha yako unayoishi haya. Nataka nikubadilishe wewe. Sema wewe hujajua tu. Nikikununulia vile vibopcorn, popcorn fulani siku moja tunaenda Mlimani City pale tunacheki movie. Ushaangalia movie wewe? Hujawahi. Najua hujawahi kuangalia movie. Ila siku nataka nikupeleke Mlimani City pale unakula popcorn vile, si unajua? Sema baadaye tutaonana pale. Wewe ukituma mafuta tukifika tu pale mimi nitakuwa nakusubiri pale. Na hivyo vimacho vyako sasa vidogodogo hivyo. Hicho kisura chako kwanza. Yaani ndo unazidi kunipagawisha kabisa ise. Yaani sio nikupe nini maskini ya Mungu. Sema mimi hivi ndo vitu vyangu. Tunaliaga na chumvi sisi.
Wewe si unautaka?
Nisamee mdogo wangu. Yaani mimi unavyoniona hapa, mimi sio muuni, zile zilikuwa ni tamaa tu mdogo wangu. Alafu mimi unavyoniona hapa, yani sina nguvu za kiume. Namaanisha mimi ni joka la kibisa, yani
Wewe hapo si unautaka?
wangu siutaki, zile zilikuwa ni swaga tu.
Ni swaga tu.
Nisamee mimi, nimekukosea sana mdogo wangu. Yaani kuanzia leo mimi umalaya basi, sitarudia tena mimi.
Mdogo. Unafanya nini na ubisho? Najua hayo ndo mambo yako. Yaani humu tu.
Sikiliza wewe. Na siku nyingine si ushazoea kutongoza mabinti wadogo, hiyo shingo yako itakuwa halali yangu.
Sirudii tena, mimi nakuahidi dada yangu, mdogo wangu.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Oyo Musa. Vipi mwanangu? Vipi hapo mwanangu? Da, ametulia mwanangu. Da, vipi sasa mazingira si unaambia unaingia town kuforce? Kweli mwanangu. Da, uliniambia unaingia town kuforce vipi?
Kuna mazingira tu hayajakaa sawa.
Da, kweli alafu nimekutana mjomba Kipara hapo anataka kuuza mjengo hapo.
Kipara ba mdogo yule? Yule hawezi kuuza nyumba.
Yule
kwa sababu yule ni familia. Nyumba ile ina wenyewe. Alafu pia hicho ndio kitu kinachoniumiza kichwa sana.
Kweli. Da, mwanangu, haina noma hapo, nenda naenda kuforce kwanza mazingira afu unajua.
Umejuaje jina langu?
Jina lako najua, achana nalo.
Nimekuja kwa sababu ya wewe na mdogo wako Leonard. Kwa sababu Kipala anataka kuuza nyumba.
Sasa wewe mtoto mdogo, hayo mambo umeyajulia wapi?
Achana nayo kuyajua.
Alafu isitoshe hiyo nyumba sio yetu.
Na usichokijua hiyo nyumba ni ya kwenu.
Hiki kidemu cha banduko Kipala hiki kinamtaka kakaangu nini? Maana namjua huyu. Si nimemkuta kule huyu. Hapa kamefikaje? Kaisha